Vodacom, kazi ni kwako.
Mimi kama mkuu wa wilaya na msaidizi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nilishawishika na kuvutiwa sana na kasi na kipaumbele kikubwa ambacho Rais amekitoa katika sekta ya elimu. Ameonyesha shauku kubwa na nia ya dhati pamoja na changamoto zake, lakini alidhamiria na kusema lazima aanze, na anaanza sasa. Jambo ambalo linipelekea kujiuliza mimi kama msaidizi wake ninafanya nini kuhakikisha naunga mkono juhudi za rais wangu. Sasa mkuu wa wilaya unamsaidia rais katika shughuli zake katika level ya wilaya yako. Lakini jambo la pili nikaangalia katika sekta ya elimu tunao walimu ambao ni kiungo muhimu sana, ambao nina uhakika bila shaka ya kwamba rais anao mpango mzuri zaidi wa kuhakikisha mafao yao, upandaji wao wa madaraja, na zaidi ya yote hata malimbikizo na mazingira yao ya utendaji wao wa kazi kuyaboresha zaidi ili wapate nguvu na morali ya kuendelea kufanya kazi ya kufundisha na kusaidia watoto wetu. Akasema ukiwa kiongozi na unajifunza kwa viongozi wako wakubwa, hauna budi kuanza hatua zako kwenye eneo lako la wilaya, ili wakubwa watakapokuja kukamilisha ya kwao, na wewe angalau unao mchango mdogo ulioweza kutoa katika sekta ya elimu. Nilianza kuongea na vyama vya usafirishaji, lakini mwanzo nilianza kutafuta kampuni moja moja kuona kama wazo langu linaweza kukubalika, na nikajenga hoja juu ya changamoto ambazo walimu wanazipata. Nikaelezea juu ya malipo yao walionayo. Tulikuwa na vikao vya kampuni moja moja, na hatimaye jana tukapata fursa ya kukutana na viongozi wangu ambao kwa kweli sina sababu ya kuchelea kusema ni viongozi makini na watu wenye shauku ya kuona maendeleo yanapatikana kwa kasi kubwa. Tulikuwa na mkutano mmoja mzuri sana jana ofisini kwangu, na ni maombi ambayo niliyapeleka kwao takriban wiki moja iliyopita ya kuwaomba angalau waje ofisini niongee nao kwa umoja wao kuona namna gani tunaweza kushirikiana kutatua changamoto hii. Maongezi yetu yalikwenda vizuri na tukafika mwafaka. Na mwafaka huo ningependa kuwatangazia walimu na Watanzania ya kwamba sasa kuanzia tarehe 7 ya mwezi wa 3 walimu wa shule za msingi na walimu wa shule za sekondari watasafiri bure kwenye vyombo vya usafiri katika mji wetu wa Dar es Salaam. Na usafiri huo umetolewa kwa dhamira ya dhati kabisa na viongozi wetu. Na hoja nilizozijenga waliafikiana na mimi ya kwamba hakika lazima tukusaidie katika hili. Na mwanzoni nilianza na wazo la Kinondoni kwa sababu ndio niko pale. Nikasema walimu wangu wa Kinondoni na walimu takribani 6,000, kwa sababu sekondari wako kama 1,900 na kitu, upande wa shule za msingi wako kama walimu 2,000, 4,000 na kitu. Lakini viongozi wao wakasema, DC bana, sisi tunafikiri wazo hili usiliache liishie Kinondoni. Sisi tunaamua kukupa upendeleo ya kwamba wazo hili lio ni wazo la mkoa mzima, na sisi tuko tayari kufacilitate usafiri wa walimu wako kwa mkoa wako wa Dar es Salaam. Najaribu kuwasiliana na mkuu wangu wa mkoa kumtaarifu ya kwamba mzee, tunayo neema. Akasema kwa hatua hiyo na kuunga mkono, naendelea kuifanya hiyo kazi ili walimu wetu waendelee kupata manufaa na matunda mazuri zaidi. Lakini tukaweka utaratibu. Utaratibu utakavyokuwa, walimu watalazimika kutengenezewa vitambulisho vyao. Wanavyo vitambulisho vya utumishi wao wa walimu, lakini tunalazimika kuwatengenezea vitambulisho maalum ambavyo kila shule itatengeneza kitambulisho chake. Kwa tayari kwa upande wangu nimeshaelekeza manispaa kupitia ofisi ya afisa elimu wa sekondari na wa shule za msingi kuwaeleza wakuu wote wa shule za msingi na sekondari watengeneze vitambulisho kwa ajili ya walimu wao. Na kwenye vitambulisho tukakubaliana yawepo mambo manne. Moja, lazima iwepo picha ya mwalimu husika. Lakini la pili, lazima jina la shule liwepo. Lakini la tatu, lazima namba ya mkuu wake wa shule iwepo. Lakini la nne, lazima iwepo sahihi au signature ya DC Paul Makonda kama sehemu ya watu walioweza kuinitiate jambo hilo. Kitambulisho hicho atakivaa asubuhi, na muda tuliokubaliana ni kuanzia saa 11:30 asubuhi mpaka saa 2.
Hatutegemei saa 3, saa 4, saa 5 mwalimu anaenda shuleni, kwa sababu tunaamini huo muda ni muda wa vipindi. Kwa hiyo kuanzia saa 11:30 asubuhi mpaka saa 2 kamili wataingia kwenye usafiri, na kwa mapenzi mema walionayo ndugu zangu hawa, wakasema kila daladala ina uwezo wa kubeba mtu mmoja au watu wawili, na kwa sababu atakuwa amevaa kile kitambulisho chake ataonekana. Na kwa takwimu za mkoa wetu wa Dar es Salaam tuna uhakika wa kwamba hata daladala moja ikibeba mwalimu mmoja, tunazo daladala zaidi ya 8,000, tunao uwezo wa kutosha wa kuwabeba walimu wote. Wakibeba wawili inakuwa ni rahisi zaidi. Kwa maana hiyo wanaweza kawahi asubuhi wakaingia kwenye vipindi na wakafundisha. Na pia wakasema angalau kuanzia saa 9 mpaka saa 12 jioni mwalimu anaweza. Kwa hiyo kuanzia saa 2 na dakika 1 mpaka saa 9 kasorobo mwalimu anaweza kupanda usafiri wowote ule kwa gharama yake mwenyewe. Lakini kwa maombi niliyofanya mimi kama Makonda, mwalimu atapanda bure kuanzia saa 11:30 asubuhi mpaka saa 2 asubuhi na kuanzia saa 9 mchana mpaka saa 11 jioni. Maana yake atapata nafasi ya kupelekwa na atapata nafasi ya kufanya nini? Ya kurudishwa. Kitambulisho kile atakachokuwa nakivaa kitamtambulisha yeye kuingia mle ndani na kuwatambulisha wale abiria walioko mle ndani ya kwamba kuna mwalimu ameshakwisha kuingia. So wakati mwingine ni rahisi kwa polisi, magereza na jeshi kwa sababu ya uniform zao kutambulika kirahisi. Lakini mwalimu huyu anaweza asitambulike kirahisi. Lakini mle ndani wakati kondakta anaomba nauli, pamoja na kile kitambulisho alichokivaa, si mbaya konda akitaka kitambulisho chake halisi cha ualimu wake kwenye chuo, kwenye shule anayofundisha. Maana yake kondakta atapata nafasi ya kuverify kati ya kitambulisho cha kazi na kitambulisho alichotengenezewa na mkuu wa wilaya ili ahakiki ya kwamba kweli ndiye. Na si tu hivyo, kondakta wangu atakapokuwa na mashaka, anao nafasi pia ya kupiga simu kupitia ile namba iliyoko kwenye kile kitambulisho kwamba samahani, mwalimu mkuu Hamisi wa Tuliani Secondary School, unamtambua Paul Makonda kama ni mwalimu wako? Akishakiri namtambua, basi anaendelea na safari yake. Lakini ombi langu pia, na niombe kwa Watanzania wote, hasa wanakazi wa Kinondoni, shauku yetu kubwa ni kurudisha heshima ya walimu ambao miaka ya nyuma mwalimu akifika mahala anapewa heshima yake ya kuamkiwa, akifika mahala anaachiwa nafasi ya kukaa. Kwa ningependa hata kwa vijana wenzangu, ukishamwona mwalimu amevaa beji na umri unamruhusu, mpe tu ile heshima yake ya kazi kubwa anayoifanya kwa kumwachia siti akakaa na wewe ukasimama kama sehemu ya kumuunga mkono katika mchango wake wa utumishi wa umma. Zaidi ya yote, naamini zoezi hili tumejipa muda kuanzia kesho itakuwa ni siku ya utengenezaji wa vitambulisho mpaka tarehe 6, na tarehe 7 itakuwa ni siku maalum ya kuanza zoezi letu la walimu wetu sasa kuanza kutumia fursa na upendo mkubwa ulioonyeshwa kwa wamiliki wa vyombo vya usafiri katika swala zima la kuhakikisha usafiri unapatikana kwao na wao wanawahi kwenda kufanya kazi yao vizuri bila kuwa na bughudha yoyote ile, na mwisho wa siku tunajenga taifa letu katika sekta nzima ya elimu, na kupitia elimu na imani uchumi utaimarika, huduma za kijamii zitaongezeka na taifa letu litaweza kupata haki kwa kila Mtanzania.